Kwa wapenzi wengi wa filamu za zamani, sura ya mwigizaji huyu sio ngeni machoni mwao. Anaitwa Hiroyuki Tagawa. Ni mmoja ya mwigizaji ambaye alipata umaarufu zaidi duniani kwa kuweza kucheza picha akiwa kama jambazi ama adui. Na hii leo Best TV tumeamua tujikumbushe kidogo historia ya mwamba huyu, hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata makala mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Sasa tuanze. Cary Hiroyuki Tagawa alizaliwa huko Tokyo nchini Japani mnamo Septemba 27 mwaka wa 1950. Mama yake anafahamika kwa jina la Takarazuka Mariko. Hilo ndilo jina la mama yake mzazi Cary Hiroyuki Tagawa. Na mama wa Tagawa alikuwa ni muigizaji kutoka pale nchini Japani, na baba wa Tagawa ni Mjapani mwenye asili kutoka pale nchini Marekani, na alikuwa mwanajeshi wa jeshi la Marekani. Hivyo Hiroyuki Tagawa, mama yake ni mwigizaji na baba yake ni mwanajeshi. Ikumbukwe tu ya kwamba Tagawa kwa sasa anaishi Marekani, lakini alizaliwa Tokyo nchini Japani. Ripoti zinaeleza ya kuwa Tagawa na familia yake waliweza kuhamia nchini Marekani. Wakati huo Hiroyuki Tagawa akiwa na umri wa miaka 9 tu aliweza kuondoka nchini kwao Japani na kwenda nchini Marekani. Tagawa alipofikisha umri wa miaka 13 alianza kujifunza kareti na staili mbalimbali za mapigano ili kuweza kujiimarisha akiwa bado kijana mdogo kweli kweli. Kutokana na kuweza kujifunza vyema kareti, aliwahi kuwa bingwa wa ulimwengu, kwa maana kwamba aliwahi kuwa bingwa wa dunia katika mchezo wa kareti. Hivyo Hiroyuki Tagawa sio mtu mdogo kweli kweli katika masuala mazima ya mapigano. Ukimweka ulingoni yuko vizuri. Mtu ambaye alishawahi kuwa bingwa wa dunia katika kareti sio jambo dogo hata kidogo. Kutokana na ubora wake wa mapambano, Tagawa alijikuta akiingia katika sanaa, kwa maana sanaa ya uigizaji mapema kabisa. Miaka ya 1980 Hiroyuki Tagawa alionekana katika majukumu madogo madogo katika filamu kadhaa zikiwemo The Last Imperial iliyotoka mwaka wa 1987 na Blind Fury iliyotoka mwaka wa 1989. Humo Hiroyuki Tagawa aliweza kuonekana akicheza katika uhusika mdogo. Mafanikio yake makubwa Hiroyuki Tagawa yalianza mnamo mwaka wa 1995 alipowekwa katika uhusika wa mchawi muhovu aliyekuwa na jina la Shang Tsung katika filamu pendwa na filamu maarufu zaidi duniani itwayo Mortal Kombat. Filamu hiyo ilifanikiwa kibiashara na ilimsaidia sana Tagawa kuweza kufahamika na kupata jina kubwa duniani kote kulingana na uhusika ambao alikuwa ameucheza humo Hiroyuki Tagawa. Na hapo Hiroyuki Tagawa akawa maarufu duniani kote na watu wengi waliweza kumfahamu kupitia filamu hiyo ya Mortal Kombat, mwamba Hiroyuki Tagawa. Baada ya filamu ya Mortal Kombat, Tagawa akaanza kupata fursa ya kucheza filamu mbalimbali akicheza kama adui, na uhusika wa uadui ndio uhusika ambao Hiroyuki Tagawa anaupenda kweli kweli, na akaweza kucheza movie nyingi kama adui. Miongoni mwa watu ambao aliweza kuigiza nao ni Dolph Lundgren, na mara kadhaa watu wanasifia sana partnership ama combination ya Dolph Lundgren na Hiroyuki Tagawa ambao wameweza kucheza movie zaidi ya 3. Wawili hawa wamekuwa wakisifiwa sana na watu kutokana na movie jinsi ambavyo wanacheza. Dolph na Hiroyuki Tagawa waliweza kucheza movie itwayo Showdown in Little Tokyo iliyotoka mnamo mwaka wa 1991. Ni moja ya movie bora kweli kweli ambapo watu wengi waliweza kuwapendea humo Dolph Lundgren pamoja na Hiroyuki Tagawa. Wakatoka hapo wakacheza movie itwayo Bridge of Dragon, miongoni mwa movie bora kweli kweli kutoka kwa wawili hawa Dolph Lundgren na Hiroyuki Tagawa, na wakaendelea kucheza movie mbalimbali. Tagawa na Dolph walikuwa na partnership nzuri ambayo ilipendwa na watu wengi duniani. Tagawa umaarufu wake haujaja kirahisi, ni kutokana na ubora wa kazi zake. Ukitaja listi ya waigizaji ambao wamecheza katika filamu nyingi wakiwa kama maadui, basi huwezi ukamwacha Hiroyuki Tagawa katika top 3 yako. Huwezi ukamwacha Hiroyuki Tagawa kutokana na ubora wa kazi zake, lakini pia ameapia katika movie mbalimbali kama adui. Na sasa mara baada ya kuweza kuangaza historia ya maisha yake Tagawa na safari yake ya filamu, wacha twende tukaangaze maisha yake binafsi. Cary Hiroyuki Tagawa amemuoa mwanamke aitwaye Sally Tagawa na ameweza kumuoa tangu mwaka wa 1977 na wanandoa hawa wamefanikiwa kupata watoto watatu. Hiroyuki Tagawa ameshinda tuzo mbalimbali za uigizaji, lakini tuzo ambayo ilimpa heshima kubwa kweli kweli ni tuzo ambayo aliweza kupewa, tuzo ya mhalifu bora katika tuzo za Saturn za mwaka wa 1995 kwa utendaji wake katika filamu ya Mortal Kombat. Aliweza kupata tuzo ya mhalifu bora ama jambazi bora katika filamu hiyo ya Mortal Kombat. Tuzo hizi ni za Saturn ambazo zilitoka mwaka 95. Hapo Hiroyuki Tagawa akawa ameweza kupata tuzo kubwa na ya heshima kutokana na ubora wa kazi zake. Cary Hiroyuki Tagawa ni mwigizaji ambaye anaheshimika sana na anajulikana kwa maonyesho yake mengi na uwepo wake wa kutisha kwenye skrini. Yaani ukimuona Tagawa basi ujue filamu hiyo haina mambo ya lele mama. Anachukuliwa kuwa mmoja wa watu wabaya sana katika historia ya filamu na ametoa mchango mkubwa katika aina ya filamu ya sanaa za kijeshi na ameweza kuonyesha ubora mkubwa kweli kweli. Cary Hiroyuki Tagawa unaweza ukamweka na mtu ambaye aliweza kutikisa pale nchini India, Amrish Puri, kwa kupenda kucheza filamu za uadui. Na hiyo ndio historia fupi ya mwamba huyu Cary Hiroyuki Tagawa. Mtazamaji wa Best TV, ipi movie yako ambayo unaipenda zaidi kutoka kwa mwamba huyu ambaye aliweza kuzaliwa pale nchini Japan, Tokyo, na akaweza kuhamia Marekani na ameweza kukaa Marekani kwa muda mrefu kweli kweli? Huyu ndio mwamba Hiroyuki Tagawa. Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Je, ni movie gani kutoka kwa Hiroyuki Tagawa iliyoweza kukukosha zaidi? Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata makala mbalimbali ambazo huwa zinawekwa hapa Best TV kila siku na ambazo tayari zimeshakwisha kuwekwa hapa hapa Best TV. Utaweza kuzipata hapa ukishabonyeza alama ya kusubscribe tu. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Mpaka wakati mwingine tena.